Sasa hivi anasubiria muda ufike, makabidhiano yaanze, na hakika nitakuletea kila kitu ambacho kitaendelea mahali hapa Shimba Hills Mangawani. Kila kitu kitakacho trend kitapitia YouTube. Pengine tu babu, kwa mara ya mwisho ninapokuachia ili ukafanye shughuli zingine, hebu toa neno la mwisho kwa watu wote ambao wako hapa Shimba Hills au Mombasa. Ungependa kuwaambiaje kwa habari sasa ya wokovu? Ungependa kuwaambiaje?
Mimi langu ni kuambia kwamba hakuna chochote kishindacho maisha ya wokovu. Maisha ya wokovu yana raha, yana matumaini, yana imani. Hata ukute, hata uingiliwe na watu wabaya, hujali, maana yule aliye ndani yako ndiye mkuu kuliko yule aliye ndani ya ulimwengu. Hivi basi maisha ya wokovu mimi yamenifaidi sana, na ningewahubiria ama ningewashawishi wakate shauri na kumfahamu Yesu kwamba ni mwokozi wao, na watapata amani ya nyoyo zao.
Ndio.
Basi ama ya mioyo yao. Hivyo basi changu ni hivyo tu, wokovu tu peke yake ndio suluhisho ya kila jambo.
Asante sana.
Amen.
Asante babu. Ndugu mtazamaji wa KST TV, babu amesema wokovu ndio suluhisho la kila kitu, na watu wote ambao wako hapa Shimba Hills wanatakiwa wampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hivi leo unavyoona shughuli inayoendelea, bila Yesu kuwa ndani ya babu yangu, hakika kuna mambo yangeenda mrama, lakini alimruhusu Yesu aingie ndani, akatengeneza maisha, alafu ndio akabarikiwa kama Ibrahim alivyoahidiwa baraka. Ndio babu amekaa ndani ya Mungu na baraka hizi zimetoka kwa Mungu, ni mpango wa Mungu wa kibiblia. Na wewe okoka kama alivyokushauri ili uweze kubarikiwa. Asante sana ndugu mtazamaji wa KST TV, niko Shimba Hills, niko Mangawani hapa. Nimekuja kwa ajili ya shughuli hii ya Mueni tu anayekabidhiwa kwa mhusika ambaye tayari ameona hapa ni mahali sahihi, hapa ni mahali penye maadili, hapa ndipo mahali ambapo ameona ana uwezo, yani ameshawishika kuja kuchukua ubavu wake. Na kiukweli nikwambie, amepita wengi sana mpaka akafika mahali hapa. Ninaamini huyu Mungu aliye ndani ya babu ndiye aliyemwelekeza huyu mgeni wetu leo tunayemkabidhi huyu kijana, huyu msichana, ndiye aliyemwelekeza kwamba nenda kwa Masila, nenda pale kuna mtoto aliyejitunza, kuna mtoto aliyelelewa kwenye maadili ya kimungu ambaye anaitwa Mueni. Huyo ndiye nitaye kukabidhi awe ubavu wako. Na hakika alivyofika mahali hapa tumeona unyenyekevu wake na tumeona Mungu akiwa ndani yake, na hakika tumesema kwamba huyu Mungu aliye ndani ya Masila, huyu Mungu aliye ndani ya babu yetu, acha aitwe Mungu. Na leo ndio siku ambayo tunakabidhi huyu Mueni kwa kijana ambaye ni mcha Mungu kabisa na ni kijana ambaye ana heshima zote. Ndugu mtazamaji wa KST TV, hapo ulipo nina mengi sana ya kukuletea. Acha nikuachie hapo ili babu aende kufanya kazi zingine, alafu nitazidi kukuletea habari zote ambazo zina trend maeneo haya leo. Subscribe KST TV, subscribe, comment, andika chochote hapo chini ya video na Mungu atakubariki sana. Bye bye. Asante sana babu kwa yote, ubarikiwe sana.
Asante sana. Amen.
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 Asante. Ndugu mtazamaji, hapa nilikuwa na Babu Masila ambaye tayari ameelezea vyote ambavyo vinaendelea hapa, mambo yote ambayo yanaendelea hapa. Lakini sasa nitakulete sehemu mbalimbali. Sasa nitaendelea kukuletea sehemu mbalimbali. Nataka nikulete kwa wahusika ambao tayari wengine wanaohusika, akiwepo na mwenyewe Mueni, akiwepo na mama yake na wengineo ambao nitaweza kuwafikia kulingana na taratibu zangu za kukuletea habari hapa kutoka eneo hili la tukio Shimba Hills Mangawani. Jina langu naitwa Samson Simon, ni mwandishi kutoka KST TV au reporter. Nina ripoti moja kwa moja kutoka hapa Kenya, Shimba Hills, eneo la tukio ambalo linaitwa Mangawani. Sante, ebu subscribe KST TV ili ujipatie update zote ambazo zipo ndani ya YouTube au ndani ya channel hii ya KST TV. Andika K.S.T TV alafu utaona kila kitu ambacho kimeuploadiwa au mambo yote ambayo yako hapa. Usiache kusubscribe, alafu Mungu atakubariki sana. Goodbye, God bless you. Okoka, Mungu anakuhitaji na ana jawabu la maisha yako.